Oh, okay. Mm. Mm. Mpaka Okay, start. Okay, I'm Gaudensha Chelimo Tanui, first cousin to Edwin Kiprotich Kiptoo. Kwa sasa hadi sasa tunashukuru serikali, tumeona hakika wanatusaidia kama familia na justice of our brother itapatikana by that 21 days ambayo serikali wameomba wapate forensic report. Nina uhakika tunaona light kama familia. Our son came to wale wengine, a leader pale university, na alikuwa na maono makubwa. He is a fashion designer, a boy with vision. Primary school ambaye alisoma, that is Sergoit Primary, alikuwa kiongozi wa kanisa. Kimuron, St. Francis Kimuron, hata alikuwa na nickname pastor kwa sababu alikuwa mtoto wa kanisa. Hayo mambo ambayo tunasikia yakienea kwa social media, Wakenya wenzangu, tafadhali mwache kueneza mambo ambayo hamna ukweli na ambaye si ya ubinadamu. Tunaumia kama familia.
Na Mwanahamisi, upande wa mashtaka umeweza kufika mahakamani na kuwafikisha wale ambao ni washukiwa wakuu katika mauaji ya mwenda zake Chiloba, ambao wanasema kwamba wameiomba mahakama kuwapa takriban siku
Mwache tu ndugu yetu rest in peace, na serikali watusaidie ili haki yake ijulikane. Wale walimuua apate justice kwa wale walimuua. Yes.
Ombi lenu kwa serikali ni gani haswa? Ombi lenu kuu kwa serikali ni gani?
kulingana na
Ya kuwa wale ambaye wamemuua ndugu yetu, wale ambaye wamemuua Kiprotich wafungwe, waadhibiwe kulingana na sheria ya Kenya kwa ule mtu ambaye ameua.
kwamba kuna sehemu ambazo wanafaa kwanza kufanyia uchunguzi kikamilifu na baadaye kuhakikisha kwamba kufika mahakamani basi watakuwa wamefanikiwa. Pia kile wameweza kufanya ni kusababisha kesi hii iweze kuanza.
Aliuawa kwa uchungu sana. Imagine kuwekwa kwa sanduku, kung'olewa macho.
Tumeweza kuona yule ambaye anashughulikia upande wa mashtaka akisema kwamba kuna pale ambapo mwili uliweza kutolewa ukawekwa kwa gari hadi akaweza kupelekwa upande ule wa Kisumu, kwamba hizo sehemu zote lazima ziwe ambapo pengine
And yet our boy alikuwa mtoto mzuri sana. Hakukuwa hata angeweza hata kuwa hata inzi peke yake. He was a good boy. Yes, na angestahili kuuawa hivyo na kwa kinyama style hiyo. Yes.
Na haya madai labda ya mambo ya ushoga mlikuwa mnayajua pia?
tumeweza kwamba huo amesema kwamba kuna wale vijana watatu wadogo chini ya umri wa miaka 18 ambao pia walihusika katika shughuli hii, jambo ambalo limewacha wengi wakiwa na mshangao mkubwa, vipi watoto wadogo wahusishwe kwa maswala kama haya.
He was not. He was not. Hiyo ndio mambo tunaonea kwa social media. That's why nimekuambia alisoma Sergoit Primary. Yes. Alikuwa mtoto wa kanisa, alibatizwa. Amekuja high school St. Francis Kimuron. He was a leader kwa mambo ya YCS.
Pia tumeweza kuona wale ambao ni mashirika mbalimbali yanayoshughulikia na kuwasaidia wale ambao wa watu kama akina Chiloba wamefika hapa wakasema kwamba wako hapa pia kusikia na kuwatetea wakisema kwamba hakuna yule ambaye anafaa kuuawa licha ya kwamba pengine ana maumbile tofauti na wengine.
Hata nickname ambaye alipewa high school ni pastor. Amekuja hapa university kusoma. He was a student leader. I don't think kuna mtu anaweza chagua student leader mtu mwenye ako na hiyo mambo. Kwa sababu amekuwa student leader mpaka saizi. He's the reigning Mr. UOE. Angepewa hivyo kama angekuwa na mambo kama kulingana na our community, the community we come from.
Ninaye dada yake Chiloba, pengine tuzungumze nao.
Yes.
Umefika hapa asubuhi na mapema, pengine mnaona serikali inafanya juhudi na ya haraka kuhakikisha kwamba kesi hii inafanywa ile.
So I think his enemies are trying to tarnish his name, according to me. Yes.
Mzee, una la pia la kusema?
Sina.
Sawa, asante basi.
Nataka kwanza kushukuru Mungu sana kwa nguvu ambayo ametupea mpaka wakati huu. Tuko na nguvu kabisa ya kufika hapa, na kabisa nashukuru sana kwa serikali ambao wameweza kusimama nasi licha, yani they've never hawaja to discriminate.
Mtazamaji, hii ni familia ya huyu bwana Edwin Chiloba ambaye wanazungumza katika kaunti ya Uasin Gishu kule. Mwenzangu Gabriel Kudaka anayefuatilia hiyo taarifa, mtazamaji, atakuwa anakuletea kwa kina zaidi, manake walikuwa wanafikishwa kotini leo hii. Atakuwa anakupasha na kufahamisha kufikia saa 1, je, imekuwa namna gani na ni uamuzi upi ambao umefanywa katika mahakama.